Taasisi yangu ambayo mimi naiongoza. Kwa hivyo nisafishe kidogo. Imetolewa aya, anaambiwa Imani Petro kafata uchi katika Uislamu. Haya ni matusi, lakini hebu rejea ile aya Warumi, soma ile sura ya 8 huo mstari katika Biblia Imprimata. Walipoandika uchi ilikuwa inakusudia kitu gani? Alafu tuone wenzetu wapo kweli kwa ajili ya mjadala au wameamua kutafsiri maandiko kimakosa kwa ajili ya kuwachekesha Wakristo wakati huo wanamkorofisha Mungu aliyewaumba. Mwe mna maandalizi ya kutosha mkija katika majukwaa kama haya, lakini ikishafika mnapotosha haya kwa makusudi, hamtengenezi, mnabomoa. Hata wanaokuja kutuunga mkono watatuona hatuna maana kukaa katika maeneo kama haya. Soma haya hiyo.
Ilikuwa nane ngapi? 8:34.
Naam.
Ni nani atakayewahukumu?
Aha.
Hakuna.
Aha.
Maana Kristo ndiye aliyekufa, tena alifufuka kutoka wafu, na anakaa upande wa kulia wa Mungu.
Aha. Aha. Aha.
Yeye anatuombea.
Aha.
Ni nani awezaye kututenga na mapendo ya Kristo?
Aya ilianzia hapa, nani anayeweza kututenga na mapendo ya Kristo? Aha.
Je, ni tabu au dhiki
Je, ni tabu? Yaani kwa ajili ya dhiki tutengwe na mapendo ya Kristo au dhiki? Aha.
au mateso au njaa au ukosefu wa nguo?
Au mateso au njaa au ukosefu wa nguo? Kwa hiyo Biblia iliposema uchi ilikuwa inakusudia, je, tunaweza tukatengwa na imani kwa sababu ya kukosa nguo? Huyo anakuja anasema uchi akiwa anakusudia eti ngono. Anakuja anatafsiri maneno kiuni kabisa. Yaani Biblia inakusudia lingine, anakuja anapotosha kwa makusudi ili amtukane Ustadhi Imani Petro. Wakati uchi ilikuwa inakusudiwa ukosefu wa nguo. Naomba tuende katika swali moja 6:18 Makabayo wa pili.
Makabayo wa pili 6:18,
Twende haraka haraka, bado dakika 2.
6:18 na ikaanga.
Naam.
Haya kidogo Biblia karatasi zake laini sana. 6:18 nasema, Eleazari mmoja wa waandishi wakuu,
Naam. Andiko linasema Eliazari mmoja wa waandishi wakuu,
mtu wa umri mkubwa na sura njema, alishurutishwa kufunua kinywa chake, kulishwa nyama marufuku ya nguruwe.
mtu wa umri mkubwa na sura njema, alishurutishwa kufunua kinywa chake. Huyu mzee anashurutishwa alishwe nyama marufuku ya nguruwe. Alipolazimishwa kula nguruwe, yeye akasemaje? Nenda mstari wa 20.
20 nasema, akatenda kama yampasavyo mtu aliyekaza nia yake.
Soma mstari wa 20, 24.
24 Akisema, haipatani na miaka yetu kudanganya,
Anasema mzee Eliazari anakataa kula nguruwe, anasema haipatani na miaka yetu kudanganya. Kwa nini?
isije vijana wengi wadhani ya kuwa
Isije vijana wengi wakadhani ya kuwa Eliazari
Eleazari katika mwaka wake wa 90 ameiacha dini yake
katika mwaka wake wa 90 ameiacha dini yake ya asili ambayo watu hawali nguruwe
kwa dini ya kigeni,
kwa kufuata dini ya kigeni ya kula nguruwe.
na hivyo kwa sababu ya udanganyifu wangu watapotoshwa.
Watapotosha inatosha. Biblia inasema dini ya watu wanaokula nguruwe ni dini ya kigeni, kwa hiyo haiwezi kuwa ya kweli kwa sababu imetengenezwa baadaye. Swali, ili tupate Uislamu na Ukristo, ipi dini ya kweli?
Jenga swali dakika 5.
Na alipeleka kwa Wakristo. Tumeona dini ya wala nguruwe ni dini ya kigeni. Je, wenzetu wa Kristo, katika dini yenu nguruwe mna ruksa ya kumla ili iwe dini ya kigeni, au hamli nguruwe dini yenu isiwe ya kigeni?
Takbir! Haya, swali limeulizwa vizuri jamani. Dini yenu ili isiwe ya kigeni, nguruwe halali kuliwa au si halali kuliwa? Maana dini za kigeni zimeonekana. Mzee Eliazeri alikataa kula nguruwe ili asiziige dini za kigeni. Haya, tafuteni mwalimu aende akajibu hilo swali.
Haleluya!
Amen.
Korani 5:101 imesema, enyi mliamini, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa yatakuchukizeni, ili dini yenu isiwe ya kigeni. Je, nyinyi hamli nguruwe? Naona swali zuri hilo. Yaani katika maswali yote, na hili ni swali la ubora la pili katika maswali ambayo waadhiri wameuliza hapa. Kwa hiyo utakwenda kumjibu moja kwa moja. Naomba Mwalimu Gaspar msaidie. Msaidie.
Haleluya.
Amen.
Unajua kijana kwanza kaishiwa nguvu. Mwanzo kasema kwamba kuna mtu hapa Imani Petro ametukanwa. Sasa mimi kabla sijibu swali la msingi labda nipitie kwanza huku ambako yeye kapitia. Mimi sikusema mimi nitoa andiko ndani ya Biblia. Hebu rudia msomaji ile Warumi 8:35.
Rumi 8:35 nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Sasa Waislamu sasa ni aya wenyewe, sio mimi aya inasema. Aha.
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi?
Naam. Aha. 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 Sasa si Biblia hiyo inasema mtu kama alikuwa Mkristo akaacha Ukristo, ziko sababu kama tano za mtu kuacha Ukristo. Sababu hizo ni zipi? Kwanza labda njaa akakimbia Ukristo. Ya pili labda shida akakimbia Ukristo. Ya pili uchi. Siku na wanawake wa bure wa Kiislamu wanatoka bure kule. Wapo wanawake Waislamu wa bure, mnapewa bure, mnakuwa Waislamu. Kwani hili tatizo hili? Si wapo kule? Sasa mimi nakosa nini hapo? Kwa hiyo nilikuwa sahihi kwamba huyo kama alikuwa Mkristo akaacha Ukristo, basi kakimbia jambo hilo, kakimbia uchi, kama kule anapewa mwanamke wa bure. Umeona bwana? Hii kweli kabisa. Wewe sio mtukana, bali ndio kweli jinsi ulivyo. Sasa labda huyu bwana katoa maneno kwamba eti kuna watu walikuwa hawali nguruwe na wengine walikuwa wanakula nguruwe. Akasema wale ambao watakuwa wanakula nguruwe hao ndio dini ya kigeni. Labda huyu labda hata Qur'ani haielewi. Hata wewe umeambiwa ule nguruwe. Mbona Qur'ani iko wazi? Hebu msomaji, nenda sura ya 6 aya ya 150.
Naam. 6 650 Al-Karim.
150. Naam.
Inasema 650. Nitasoma.
Naam.
Inasema
Aha.
sema, leteni mashahidi wenu wanaoweza kushuhudia kuwa Mwenyezi Mungu ameharamisha wanyama.
Unaona? Allah anawaambia Waislamu, leteni mashahidi wenu kwamba Mungu ameharamisha wanyama. Yaani wanyama ikiwemo nguruwe.
Hawa mnaosema kuwa Mwenyezi Mungu amewaharamisha.
Leo muulize Muislamu, sema bwana nguruwe ameharamishwa, kwa hiyo hatuwezi kula. Sasa Allah anawaambia Waislamu, basi leteni mashahidi kwamba hawa wanyama ameharamisha. Endelea.
Basi wakitoa ushahidi
Lakini Waislamu kutoa ushahidi kwamba nguruwe kaharamishwa,
wao ni wa uongo huo.
ndio mkitoa ushahidi kwamba nguruwe kaharamisha, Allah anasema wa uongo. Sasa wewe uje baadaye utuandike kwenye Qur'ani kwamba nguruwe kaharamishwa, toa baadaye hiyo kwamba nguruwe kaharamishwa ili ushahidi wako wa uongo, uje baadaye utuandike kwenye Qur'ani. Lakini Allah anasema wanyama hajaharamisha. Sasa tuangalie kwa msingi wa Qur'ani kipi ambacho Allah kaharamisha, kitu gani? Nenda hiyo 151 hapo hapo.
51 151 nitasoma.
Inasemaje?
Sema waambie, njooni nikusomeeni aliyokuharamishieni Mola wenu,
Aya ambaye Muhammad waambie Waislamu, njooni nikwambieni ambayo Allah ameharamisha. Yepi sasa Allah kaharamisha mambo gani? Lete maneno.
na aliyokuamrisheni si yale ya uongo mnaojidai ninyi kuwa Mungu amekuharamisheni,
Ndiyo yale ya nguruwe ya uongo
ya kwamba msimshirikishe na chochote,
Sasa alamu kwa Allah, msimsikize na chochote. Hii ni alamu, alamisha Allah kwamba usiseme Allah kitu chochote. Hii alamu.
na wafanyieni wema wazazi wenu, wala msiwaue watoto wenu kwa sababu ya umasikini.
Ndio. Unaona? Haya ndio Allah kaharamisha. Msio watoto kwa sababu maskini, sio nyama ya nguruwe wewe. Nguruwe kula kwa sababu moja. Kula nguruwe Muislamu. Sasa hii si Qur'ani. Hii ni Qur'ani. Wewe vipi? Nenda Qur'ani kwa Waislamu wanakula nguruwe, ndio hii dini ambayo wewe unaisema. Lakini msingi ni kwamba nenda sura 6 aya 116.
36
16 116.
16 116.
Hawa vipi?
Aya nitasoma 16 116 inasema,
Kwa hiyo nasema hivi kwamba wale wanyama kwa wale Waisraeli ambao walikuwa pale Israeli, wale ndio walamishiwa, sio wewe Muislamu. Wewe hujalamishiwa. Alalamishiwa mwanzo ni Muisraeli, sio mtu wa mataifa.
wala msiseme kwa sababu ya uongo usemao ndimi zenu,
Nini Allah anaonya Waislamu? Mseme uongo ati mzeni Waislamu, nyinyi waongo sana. Yepi uongo wa Waislamu upi? Lete maneno.
hii ni halali na hii ni haramu,
Sasa si Allah huyu. Sasa mseme kwamba huyu haramu na huyu halali. Msiseme Waislamu Allah hataki. Hataki Allah kusema hivyo.
msije mkamzuilia uongo Mwenyezi Mungu.
Sasa nyewe vipi? Hii ni Qur'ani. Sasa wewe njoo baadaye hapa Kinyogoli, njoo hapa. Waambie Waislamu, nguruwe kaharamishwa ili wewe muongo, ala wewe muongo au muongo wewe. Wote ni uongo ni uongo bwana. Kula nguruwe Muislamu, kula unenepe. Hakuna andiko usile wewe kula. Wameelewa Waislamu, Waislamu wameelewa. Waislamu takbiri. Kimya Waislamu. Wewe hao jamaa bwana, wewe kula. Analamishwa ni Mwisraeli, wewe Mwisraeli. Wewe vipi? Kwa hiyo bwana, Wewe kula Muislamu, ile aya to wewe inahusu Waisraeli ambao wao waliharamishiwa. Sasa tuandike Qur'ani kwa nje ya Israeli ambao wasile vile vile. Sababu takbiri. Kimya, wamekufa wote.
Haya.
Wakisema haleluya. Naam.
Amen.
Naam. Haleluya. Mwalimu kamaliza, walioharamishiwa ni wa Israeli. Toa haya, Wakristo wameharamishiwa wasile nguruwe ama Waislamu ili imani yao ionekane ya kigeni. Walioharamishiwa ni Wayahudi. Kwako mwenyekiti mwenza. Kwako mwenyekiti. Simamishe mwadhi dakika 3 kama hajamuelewa mwalimu.
Haya, Ustazi Saidi Juma, rudi tena.
Waislamu takbir. Kwanza mimi Waislamu nasikia raha sana. Unajua ukizungumza na watu ambao unaweza kuwatawala katika mazungumzo, nafsi inafarijika sana. Unajua mimi nilikuwa nataka kitu kimoja tu. Wewe kama Mkristo unakuja hapa, unakula nguruwe au huli nguruwe? Yaani jambo dogo tu. Yaani yule alipofika hapa atakiwa aseme sisi Wakristo tunakula nguruwe, arudi kukaa. Hii dini yao iwe ya kigeni. Au sisi Wakristo hatuli nguruwe, Waislamu wapige takbiri waone kaongopa. Sasa mimi nashangaa. Akaanza kuisoma Korani, kufafanua, si maelezo marefu, yote ya nini hayo? Alafu anakuja anasema eti mimi nimeongea maneno yangu sijatoa haya. Jamani, nimenukuu maandiko, nimesema Makabayo wa pili 6:18, nikaenda Makabayo wa pili 6:24. Maelezo yanaeleza mkasa mmoja wa mtu anayeitwa Eliazari, alishurutishwa kufunua kinywa chake kulishwa nyama marufuku ya nguruwe, akatema, akaenda mahali pa kuteswa akisema haipatani na miaka yetu kudanganya. Isije vijana wengi wakaona ya kwamba mzee Eliazari katika mwaka wake wa 90 aliiacha dini yake kwa dini ya kigeni. Kwa hivyo kwanza hapa kuna dini mbili. Kuna dini ya asili ya mzee Eliazari ambayo ndiyo ya haki, ambayo kwenye dini hiyo marufuku watu kula nguruwe, kwenye dini ya kweli hiyo. Alafu kuna dini ya kigeni ambayo mzee Eliazari kakamatwa, anashurutishwa kwamba lazima ule nguruwe. Hiyo dini ya kula nguruwe ya kigeni hiyo. Sasa mimi nilikuwa nataka Wakristo wapo kwenye dini ya kula nguruwe ili iwe dini ya kigeni, au hawali nguruwe wapo kwenye dini ya asili ya haki ya kweli. Ndio mishida yangu ilikuwa hiyo tu. Swali limejibiwa. Sasa nilivyomtazama na maarifa yake yameishia pale, na upeo wake wa kujibu hili swali umeishia pale. Hebu sijaelewa bado, nina mashaka mazito kuhusiana na Ukristo na haya mafundisho, kwa sababu sote tuna akili, tushajua dini ya haki ya watu wasiokula nguruwe ni dini ya Kiislamu na dini ya wala nguruwe ni dini ya Kikristo. Ameshindwa kutamka, sisi tunatamka kwa sababu ya faida. Naomba 21 Mathayo aya ya 36.
Mathayo, kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika, 21:28.
Naam. Anzia 28. Naweka swali la nyongeza hapo.
Lakini mwaonaje?
Yesu sasa anatoa mfano, anasema lakini mwaonaje?
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili,
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili,
akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu.
akamwendea wa kwanza akasemaje? Nenda akafanye kazi katika shamba la mizabibu.
Akajibu akasema, naenda bwana.
Naam, naenda.
Asiende.
Hakwenda.
Akamwendea yule wa pili
Yesu akaenda kwa mtoto wa pili akasema,
akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki.
Akasema mimi sitaki. Wa kwanza akasema naenda, wa pili akasema sitaki. Maliza.
Baadaye akatubu akaenda.
Huyu aliyesema sitaki akajirudi nafsi akaenda.
Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Katika hawa wawili, yule aliyeongopa naenda hakwenda, au huyu aliyesema sitaki akaenda? Yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Yesu anasemaje?
Wakamwambia ni yule wa pili.
Wakamwambia wa pili.
Basi Yesu
Jenga swali.
Basi Yesu akasema,
akawaambia,
Yesu anawaambia wote, anasema Yesu alikuwa anaongea na Wakristo, ndio anawaambia sasa. Anawaambiaje?
amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Amin nawaambia watoza ushuru na makahaba. Yesu anasema watoza ushuru na makahaba wanakaa mbele kuingia katika hiyo pepo au ufalme wa Mungu. Swali, ili Ukristo uwe dini ya kweli au isiwe dini ya kweli? Tunataka kujua jambo moja. Hii pepo ambayo mbele anaitangaza Yesu, wanatangulia kwanza watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele kuingia. Ndio ufalme wa Mungu huu mnaoingia watu wenye dini ya Kikristo ambao mbele yenu wanakaa watoza ushuru na makahaba, au ufalme wa Mungu wao na nyinyi mna wa kwenu?
Nafikiri swali limeeleweka vizuri. Tunaomba mwalimu anayekuja kujibu ajibu kama alivyoulizwa.
Naam.
Wakristo, haleluya! Haleluya! Raha sio raha. Mchungaji mtarajiwa wa msikiti wa Makangalawe Gaspar mwana wa Francis, karibu dakika 5.
Na yaani leo tunajipigia tu Waislamu, tunajipigia tu. Tunajibondea Waislamu. Yaani hao jamaa hafu nashangaa huyu bwana. Mapito yanapita mimi hajapita kidogo. Wewe swali lako la sasa dogo sana, kujibu dakika moja tu. Kile kwanza ngoja nifafanue kitu kimoja. Kumbe bwana hawa Qur'an walikuwa wasomi. Leo tumetoa andiko na Qur'an kwamba wanatakiwa hata nguruwe wale. Hamna mnyama ambaye Allah kalamisha, hakuna. Nisema hivi, kama kuna mnyama kalamisha, wapo tu andiko. Mmeelewa? Ah, mmeelewa?
Ngoja kwanza, ngoja. Naomba sikizane kidogo. Ngoja kidogo, ni hivi, kuna jambo moja. Huyu anacheza na dakika zake 5. Kajibu hajajibu, zikiisha tunaambia shuka chini. Sasa tatizo liko wapi?
Ah, tulieni basi, tulieni. Sasa ndaanza kujibu swali, alafu nitambae kule kwenye nguruwe. Unaona bwana, sasa ni kima jibu swali. Huyu bwana katoa andiko Mathayo 21:61. Inazungumzia kuhusu wale waovu ambao walikuwa makahaba na toza ushuru. Sasa wale waliingia kivipi? Waliingia baada ya kutii agizo la Mungu na kuacha ile dhambi, ndio wakaingia wapi? Kwenye ufalme wa Mungu. Rudia hiyo aya 21:31, rudia
21:21 Mathayo 21:31 inasema 21:31.
31. Mbona iko wazi? Yule elimu yake ndogo tu baki Kinyogoli, hana elimu ya Biblia. Hilo tu basi. Hana elimu.
Inasema, je, kati ya hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Aha.
Wakamwambia, ni yule wa pili.
Aha.
Basi Yesu akawaambia,
Sikiliza Muislamu kwa makini hapo. Aha.
amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Sasa je, tuangalie wanaingia kivipi katika hali ya ukahaba ule ule ama wanaingia kivipi? Maliza. Sikiliza kwa sababu hiyo.
Kwa sababu Yohana alikuja kwa njia ya haki, ninyi msimwamini.
Nini? Huyu Yohana alikuwa mbatizaji pale Israeli. Hasa wale Mafarisayo, Yohana alipowajia hawakumwamini, lakini nani alimwamini? Endelea.
Lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini.
Unaona wale Yohana ndio akatubu dhambi zao wakaingia.
Nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye.
Unaona? Kwa hiyo sasa hivi makahaba ni nyinyi Waislamu hamjabatizwa. Nyinyi makahaba hamjabatizwa bado. Sasa ili mseme makahaba Waislamu, leo hii muamini ubatizo, mwache Uislamu, mkabatizwe, muokoke. Mtakuwa sio makahaba tena. Wakisema haleluya.
Amen.
Kwa hiyo makahaba mwanzo kabla kumwamini Yohana alikuwa waingii, walikuwa waovu. Lakini Yohana alipokuja baada ya ubatizo wakabatizwa ndio wakaingia. Sasa tuangalie, je, Yohana kuwabatiza watu akabatiza watu. Msomaji, Mathayo 5:3.
Naam. Mathayo 3:3 3:5.
3:5.
Haya.
Naona somo naelewa sasa. Wana kanisani wale.
3:5 Mathayo mtakatifu inasema, ndipo walipomwendea Yerusalemu
Inasemaje? Huyo Yohana katika batiza mto Yordani ndipo walipoendea Yerusalemu. Aha.
na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto Yordani, huku akiziungama dhambi zao.
Ndio. Aha. Unaona ndio Sasa kwa hiyo wale walibatizwa wakaacha dhambi makahaba watoto wa shulu, ndio maana kaingia. Sasa na Waislamu, ili muingie nanyi Waislamu, ili mwache ukahaba, basi mtakiwa mtubu, mkabatizwe kwa jina la Yesu, mpate msamaha wa dhambi, muingie ufalme wa Baba yetu mbinguni. Wakisema haleluya.
Amen.
Ndio jibu la msingi. Waliingia baada ya kutubu na kubatizwa tukaingia. Ndio jibu la msingi. Bwana elimu hana kinyogoli. Mtoto mdogo elimu hana. Kalale wewe una elimu. Sasa ndio kwa msingi. Qur'an haijasema nyinyi msile nguruwe. Mnape nguruwe mle. Rudia 16 116 Qur'an.
16:116 inasema, wala msiseme kwa sababu ya uongo usemao ndimi zenu, hii ni halali na hii ni haramu,
Inasemaje? Ipi? Msema nyinyi Waislamu mtakuwa waongo, sema hili ni haramu nguruwe asiliwe na huyu asiliwe. Hii ni uongo, endelea.
msije mkamzuilia uongo Mwenyezi Mungu.
Sasa kula ni nguruwe, hamna haramu nyie. Kula. Hawa vipi? Si Qur'ani. Wewe vipi? Sasa tuangalie, je, wale makahaba kule walitubu je? Waislamu wanaambiwa kwenye Qur'ani. Soma hadithi ya Mtume ukurasa 30 aya 60. Kitabu kimekuja hapo hicho hapo.
Hadithi ya Mtume
Ukurasa 30 aya sura ya 60 hapo.
Inasema hadithi ya Abu Dhari radhiyallahu anhu
Inasemaje? Msikilize Muhammad mtume wenu wa Uislamu.
amesema, nilimwendea Mtume SAW nikamkuta amevaa nguo nyeupe na hali amelala.
Ndio. Ndio.
Kisha nikarejea tena nikamkuta ameamka. Akasema, hakuna mja aliyesema la ilaha illa Allah kisha akafa katika hiyo kalima isipokuwa ataingia peponi.
Nini? Yaani ukishuhudia tu mambo ya Muhammad wewe unaingia peponi. Kivipi unaingia? Endelea.
Nikauliza, hata kama atazini na ataiba?
Hata kama mtu huyo akiwa Muislamu atazini, ataiba, je ataingia? Muhammad akasemaje?
Akanijibu, hata kama atazini na hata kama ataiba.
Yeye anaingia tu peponi. Yaani hata wazinifu wote peponi kwa Allah anaenda tu moja kwa moja. Muhammad huyu. Maliza.
Nikauliza tena,
Yule bwana kuamini yule bwana akauliza tena.
hata kama atazini na ataiba?
Muhammad akasemaje?
Akanijibu, hata kama atazini na hata kama ataiba.
Peponi.
Nikauliza tena mara ya tatu,
Mara tatu bwana kuamini Muhammad vipi kachanganyikiwa?
hata kama atazini na ataiba? Akanijibu tena, hata kama atazini na hata kama ataiba, na hata kama Abu Dhari hakuridhika au atadhirika, au Abu Dhari alikuwa anapoielezea hadithi hii alikuwa pia akisema hata kama atadhalilika,
Muhammad. Ataingia. Yaani Muislamu mzinifu wote peponi kwa Allah. Kuna pepo nyewe. Nyinyi makafiri mnaenda motoni.
Haya, haya,
hata kama atadhalilika Abu Dhari. Hii imesimuliwa katika Sahih Bukhari namba 717 juzuu ya 7.
basi muda wako umeisha.
Kwa hiyo acheni uzinifu mje kwa Yesu mpate uzima milele wa Uislamu.
Haya,
Sasa takbiri. Kimya.
haya, muda umeisha.
Wakisema haleluya.
Amen.
Naona mnapoachiwa muda mnakuwa mnajisahau kabisa.
Naam.